Uongozi wa bunge la seneti umeandaa msururu wa vikao ili kuzipa pande pinzani katika mjadala wa mfumo wa ugavi wa kitita cha kaunti kuafikiana kuhusu njia bora zaidi ya kutatua mgogoro unaokithiri. Hapo kesho, kamati maalum iliyobuniwa kukutana kujadiliana kuhusu masuala nyeti yanayofungamana na mfumo uliopendekezwa na kamati ya fedha, huku maseneta wote wakitarajiwa kukongamana katika kikao cha faragha maarufu Kamukunji kabla ya kurejea bungeni kupiga kura siku ya jumanne. Lakini kama anavyotuarifu sasa Francis Gachuri, mtafaruku mpya umezuka huku maseneta wanaopinga pendekezo la kamati ya fedha wakikataa kamati maalum iongozwe na naibu spika Profesa Margaret Kamar, wakidai kwamba anaegemea upande mmoja.
Baada ya kuahirisha kikao cha siku ya Jumanne ili kutoa nafasi ya majadiliano kati ya mirengo pinzani katika swala tata la mfumo wa ugavi wa mgao wa serikali za kaunti, pilkapilka za kusaka mwafaka zimeng'oa nanga. Kamati maalum inayowajumuisha maseneta wanne kutoka kila upande imebuniwa ili kujadiliana kuhusu maswala tata kwenye mfumo uliopendekezwa na kamati ya fedha. Kikao cha kwanza cha kamati hiyo kitaandaliwa hapo kesho, wanaopinga mfumo wa kamati ya seneti wakipinga uteuzi wa naibu spika Profesa Margaret Kamar kuongoza mchakato wa maridhiano. Wanadai seneta huyo wa Uasin Gishu anaegemea upande mmoja na kusisitiza Spika Ken Lusaka awe mwenyekiti au seneta wa Busia Amos Wako, kwa sababu alijiondoa kwenye kura iliyopigwa juma lililopita kulambisha sakafu pendekezo la kiranja wa wengi Irungu Kang'ata.
For me, I think the best case scenario, in the event Deputy Speaker will not chair that committee, or the Speaker will also excuse himself from that committee, the best case scenario would be we get the most radical members of the two groups. They co-chair that committee.
We are not going to have any losers. We've been able to convince our colleagues and convince all the stakeholders that it must be a formula that enhances a win-win situation.
Baada ya kikao cha kamati hapo kesho, inapendekezwa mfumo utakaoafikiwa uwasilishwa kwa viongozi wa vyama akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kinara wa chungwa Raila Odinga, na kikao cha maseneta wote kuandaliwa siku ya Jumatatu kabla ya kura kupigwa siku ya Jumanne.
I have no doubt that we shall come up with a good settlement. However much long we shall talk and discuss, that one does not matter.
Sitofahamu iliyoshuhudiwa bungeni mara saba kuhusiana na mfumo uliopendekezwa na kamati ya fedha ulitarajiwa. Kulingana na stakabadhi tulizo nazo, Kang'ata alikuwa ameutahadharisha uongozi wa Jubilee kuwa mfumo wa ugavi wa kitita cha kaunti ungepata upinzani kutoka kwa maseneta ambao kaunti zao zingenyolewa kiasi cha fedha wanazopokea. Aidha, alikuwa na wasiwasi kuwa baadhi ya maseneta wanaoegemea mrengo wa Tangatanga wangepinga kama njia ya kulipiza kisasi baada ya mabadiliko ya uongozi bungeni na baadhi ya maseneta wa Jubilee kupokonywa nyadhifa za uwenyekiti wa kamati kwa madai ya kuwa wakaidi. Kang'ata hata hivyo amelaumiwa kwa kutumia vitisho badala ya kusaka mwafaka.
A party position is not an individual's opinion. A party position is not even your opinion. A party position is when you call your members, you caucus, you decide, you discuss an issue, you agree to disagree, but that agreement that is reached is binding. I've been a chairman of a party. I know that's what a party position is.
Kang'ata hawezi kuconvince hata seneta mmoja kwa ile upande wake wa walio wengi kurudi pande kwenda pande yoyote, hawezi.
Na huku fahali wawili wakimenyana, zinazoumia ni serikali za kaunti, huku mtafaruku wa kifedha ukizikodolea macho. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.